Kwa temptation.
Temptation aje? Eh? Aje? Eh? Kwa muda yenye tumemaliza unaniambia temptation. Temptation.
Pole kitu tunaweza resolve.
Ah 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 ah.
Babe.
Ni aje Bazenga?
Poa poa.
Si mtu subscribe tu mazee, ni mambo za kamera, so mambo mami.
Poa.
Sisi ni TikTokers tu, hatuna mambo mengi na tuko tu hapa kwa barabara tunaomba usaidizi safi, si usaidizi ya pesa, ya kusubscribe tu kwa simu. Mnajua hii sura na nyinyi wa hii area kweli?
Si wa area ni kutembea tunatembea.
Oh, juu ungekuwa kwa hii area bana, ningejua. Ni aje wazito?
Vipi?
Si mtujenge subscription bana, ndio hata tuna make announcement hapa. Mtujenge, si ni TikTokers. Umeona hii sura? Na wewe? Nyinyi wa hii area, si ndio? Oh, ndio nimeona. Mimi nashangaa watu hawajatuona. Lakini huja subscribe, si ndio? Hatujui channel ni gani. Tafadhalini tu mnijenge tu subscription. Angalieni hapo Comrades Flavour. Hamtasahau sahi tu. Na wajua wa Kenya, nyinyi mnaendanga hivyo alafu mnasahau story kama hiyo. Na waomba tu tafadhalini. Kwa uko na smartphone tu, hata mkubwa nawaomba tu. Sina ubaya. Najua mtaenda hivi na msahau hii story. Mnafanya kina Willy Paul wanatushinda na tuko tu hapa kwa ground, hata watu wa kwenu hapa around bana, mtaki kusupport. Mkubwa siko na smartphone, naomba tu. Mami naomba. Mkubwa siko na smartphone. Hata hotspot ndo hii, tafadhali. Kujeni tu mnisubscribe, naomba tu. Unaenda aje futa? Unaenda futa ama? Oh. Tafadhali tu mnisupportie tu, hotspot iko on. Utaona hapo Steve's phone. Oh.
Sawa.
Ama hamna simu hapo nyinyi?
Unajiitaje?
Hapa.
Oh, hamna hapo. Sawa, acha niambia. Ni sawa basi.
Unajiitaje?
Steve's phone.
Siko poa.
Ah.
Ndio nisha subscribe.
Hebu ni confirm vizuri. Na mbona Wakenya mnakuwa wagumu kusupport wenye watu bwana? Mami. Mbona Wakenya tuko hivyo?
Si yako iko best.
Achani. Mko na haraka sana, mko na mbio sana mami. Ha?
Na mali pe tunaenda but
Si dakika 2 tu.
kama kuna
Maybe naweza waambia, unajua mkisubscribe sana, nikiona mtu sana sana ako na ni yours.
is my wife.
Sitaki kuassume naweza leta joke fulani alafu unipige bure useme nimeanza kutamani bibi yako. Unajua hapo huwa napigwangwa mangumi zingine. Mami ni mzee ama ndiye anakuingiza box bado una find it hard kuingia.
Mm, yeah. No, he's my husband. Yeah.
Yeah.
Hebu picha yenu hapo kwa hapana hiyo. Siku hizi wanaume hata masisters zenu hamtaki bana, mmewabook tu kama wives.
Ah, hapana. Sati kubuku. Ni wife wangu.
Niacha nione hiyo picha. Unaona vile anatafuta picha bana, amekudelete hata kwa gallery yenye mmeshoot wote. Ama mjaienda photoshoot?
Nenda.
Okay. Ona vizuri sana. Analyze ni yeye. Sawa. Hiyo nimeamini sasa. Nimeamini kabisa. Nimeamini hapo sana. Msiachane lakini sawa. Tafadhali. Hii ni family channel by the way. Kitu si husema mara mingi huwa tunapenda tukikaribia weekend. Unajua weekend inaanza kesho kutwa.
Friday, sijui uko na mpango gani na mama, but on Friday kuna family lazima tuziwadishe mbuzi kama mko interested, au ni watu wanakuanga interested kuparticipate kwa hizi challenges zetu.
Mm.
Watu tunapatiana mbuzi every week in Africa. Kama ushaiona channel inapatiana mbuzi, unaweza niambia umeiona hii in Africa tu. I think this is the only channel. Ndio maana tunaitwa Comrades Flavour, the only flavor in the city. Hawezi itwa flavor na hakuna kitu ya flavor yenye mnaleta. So mi kama mnaweza nisikiza tu dakika 5, naweza walk away na mbuzi.
No pro.
Kuna vile umepanga mama on Friday ama bado hukujua ni holiday? Unajua sasa zingine mnaweza kuwa busy mko. Hebu tusimame kwa shade, msichomwe mni blame dakika moja. Kuna vile umempanga hii Friday mkubwa?
Eh. Eh.
Ukweli.
Hiyo ni sure.
Nasema tu ukweli. Unajua saa zingine wanaume mnadanganyanga sana.
Muulize.
Sasa kama hujampanga sema tu tukusaidie kupanga.
Muulize la
Si unajua kazi yetu ni kupanga watu. Mami kupanga Friday ama hakujua nini. Sema ukweli, juu hapa ndio unaweza amekupanga.
Yeah, amenipanga.
Sema ukweli, katika kulini. Utapangwa hapa, si ati tuko vizuri sana.
Amenipanga. Mm.
Hii Friday mlikuwa na shughuli na kupeleka wapi?
Yeah.
Kama ni city.
Hiyo ni siri yetu.
mbona nataka kujua vitu za deep.
Unajua sisi kazi yetu ni kuflavor. Unaona tukiwapata hivi, our work is to flavor your lifestyle.
Mm. Mm.
Inaweza wauliza mnataka kwenda to Rivers hii Friday, tunaangalia vile tunasema, tunawapanga, mnaenda nyinyi mnajina.
Nyingine.
Ndio maana wauliza mmepangwa ama tuwapange. Kuna couple tumepanga hapa kama jokes.
Si eti.
Budget on us, tunawapanga tu vizuri. Kata sio V channel, unajua pia tunataka hii channel ikuwe tumesponsor couples. Tunatakanga a lot of kupromote familyness.
Mm.
Hatutaki a lot of single mothers na single fathers na deadbeat dads. Uko na mtoto?
Mm.
Vile ulishika mimba aliruka.
Of course we are together, so hakuruka.
Kuna wanaume wanaruka hata hey, wewe unacheza na wanaume wa Kenya. Hata mkiwa together aje anaruka bana. Mtoto ni how old?
Our daughter is 2 years. She's gonna turn 2 in the next month.
Next month.
Yeah.
Mlipanga mali kuja tu. Oh, mkubwa mkupanga ile hapo. Mlipanga mali kama.
Uzazi haina manual, so ikikam we deal with it. Yeah.
Kika. Is it challenging being a nini, being a dad sahi? Kusema kweli.
Ah, mi kwangu haini challenge because I can handle it.
Is it a good thing? Is it a good feeling?
Yeah, kwangu is a good feeling.
Ibe kusukuma vizuri.
Yeah.
Mami, let me ask you, is it tough being a nini
Mm. Mother.
mother?
Oh.
Because nataka pia ni advice here upcoming mothers, some of those people think it's tough. Those who don't want to use protection yet.
It's not tough. I would say motherhood is how you take it. So, as again, I would say, haina manual. Haina manual. So, whatever happens, you take it as it is. Una learn, una grow, na hivyo ndo una progress.
Is your happy supportive?
Yeah, I'll say my king here is very supporting. I guess also, not I guess, I believe it's also the reason as to why niko confident as a mother. Yeah.
Wow. Naulizanga most women that saizi nikitoa DNA machine, mzee atafaint ama atafurahia?
Of course atafurahi. Zili ni bidii yake, hiyo ni bidii yake. So of course atafurahi.
Unajua saa zingine nimefanya testi kwa hii barabara bro, ndio maana naulizangi hizi maswali.
Mm.
But kwa hii channel wanaume wengi wamefaint. Sasa some minutes ago unapata tu watu siku hizi sijui maisha ndo ngumu, sijui tutablame hadi president hapo, but watu wanawekewa mimba si zao. Unasikia tu baby you are pregnant na umechezwa. Mtoto ni wake,
Mtoto ni wake.
ikue mashini tu confirm. Hmm?
Yeah, we can do that at any convenience.
You're okay.
Yeah, I'm okay, of course. Why not?
Mkuu, are you confident? Unajua ni bibi anajua hii mambo. Wewe unaweza kuwa confident na tubaki hapa na aibu.
No.
Nichukue mashini ama nicheze chini leo?
Hapo kama yako confident with kwa machine because namtrust.
Una trust hii shamba ni yako peke yako.
Shambani yangu.
Hata kukienda vibaya uko na yeye. Hata ukilemewa na maisha uende uishi huko place inaitwa Shamakhokho, atakufuata.
Yeah.
Utamfuata.
Nitamfuata. We've been through thick and thin. Why not?
Fika hapa Nairobi tu kitu gani? Huko hata mnaona hey,
Tumetoka mbali. You don't know our story.
umeishi kwa nyumba ina stima,
Not really, but okay.
nyumba ya mabati. Mimi si nyumba nimetoka, wewe nimetoka CBD, mko sawa.
But tumetoka mbali.
Nikuulize saizi, what advice do you have to any young couples wenye wanakuja? What is the secret to marriage according to your own thinking?
Okay, not according to my thinking, but according to my own lived experience in marriage, I would say get someone you're compatible with.
Facts.
Yeah. But like at least in your relationships, tafuta or dive to get someone who you are compatible with. When I say compatible, mtu mnaweza kaa muongee. Na si ati tu mkae muongee sijui stories za Chelsea na Liverpool mnaweza kaa muongee real life situations. Mtu mnaweza kosana na mfind a solution together. Tafuta pia mtu mwenye at least ako supportive. Mtu mnaweza pigana ideas za growth na mnaweza saidiana kuziimplement. Si muongee alafu ibaki kama jaba. Yeah.
Wow. Wisdom. Tujazie wisdom. Advice wa wanaume wanaogopa ndoa kama mimi. Mi naiogopa.
By the hii ndoa si ati ni kitu mbaya
Kama nzuri.
ama ndoa ni kitu mzuri, ni kitu mzuri, but inalingana venye wewe umeishika na venye uko na partner wako. So hii kenye mimi nasema kwa ndoa ni kitu tu jiamini, kupendana, hiyo tu, na peana heshima.
Naulizanga wanaume wengi. Saizi ukapata una raise mtoto si wako utafanya nini? 'Cause advice ni rahisi kupatiana until ujipate kwa nini. 'Cause watu wengi wanaenda ndoa na assumption, hawaendi na facts. Na ndio maana tuko na madivorces wengi. So unaona watu wengi wanaachana.
Mm.
Hata na watoto bado wanaachana tu.
Of course nitamwambia ampeleke kwa babake.
Na yeye utamoa.
I think ataenda ishi na baba mtoto.
Utawafukuza in short.
Yeah.
No forgiveness.
Yeah.
Kuna second chance.
Maybe kama amekuja kuiomba.
So akiomba tu aache mtoto akuja iombe tena akuweke tena mtoto wa pili si wako aombe tena msamaha ukimwacha.
Second chance akiharibu tena haiwezi rudia.
Saizi mzee agonge msichana mwingine jirani mwenye anaishi kwa hiyo plot yenu mpya mwenye ameingia bel mpya. Hii ndoa itaendelea ama itasambaratika? Kwa zako na maji na na kamsichana tu fulani kadhiambo fulani amekuja hapo kidogo anamconfuse, ni wa campus. Hao wa campus wana confusingi watu sana.
Definitely hakuna kitu imewahi tushinda kusolve, but when it comes to cheating, kuna venye tunakwanga tu tumeambiana. So he knows that hiyo ni kuenda, hiyo ni red.
No, unajua kuna shetani, watu wananiambianga kwa barabara. Huyu shetani hujui, hata anaweza enda hivi apige kikombe moja akutane na shetani.
Mm. Mhm.
Shetani anajua anachilingi kwa hizo malika stores. Bali tu umeenda kasherehe birthday hivi, shetani ndio huyu.
Mhm. Ndio nasema hata yeye hapo anajua hiyo ni kuenda, hiyo tu ni kila mtu aende side yake.
Na hii saa mtakaa kwa ndoa kama mwezi forgive. Unadhani hakuna mtu hataigonga siku moja mkiwa kwingine ama mwenye ashagonga sofa?
Of course, like kuforgiviana iko.
Unadhani wazazi wetu hawakuwa wana cheat?
Walikuwa wana cheat.
Ni ile masimu hazikuwa wanapatikana, si ndio?
So hiyo maybe nitasema kama mimi bora mimi asiniaibishe, cause hiyo inakaa kuniaibisha.
Oh, wewe unataka tu agongwe kando lakini usijue.
Si
Si wewe ni aibu tu unaogopa. Sasa wewe fanya tu chini ya maji. Yaani hataki ufanye ile yenye anaweza aibika. Ama unasemaje?
sijamaanisha afanye, but kama anafanya sidai kujua.
Yaani fanya na sijue.
Na nisijue, but the day nitajua.
Kama hutaki kujua, Usiangaliange hii simu. Ushaangalia simu ya bibi yako? Tuangalie leo, uangalie ni nini inabeba.
Sijaangalia sana but
Tuiangalie leo uone.
leo tuangalie. 'Cause ni mtu
Mami, uko confident uta faint? Ama
Unataka kuangalia simu yangu?
Umesikia tu tumeulizwa tunataka kuangalia hiyo simu.
Mbona hutaki kuangalia yake? Mbona ni yangu?
Sina yake pia.
Oh, ni
Sina.
Kwani
sawa. It's okay.
Naanza na A.
I'm confident. You can go through it.
Ni ile nimeanzanga nayo nikiona mtu okay, password.
babe, kwani kuna shida?
Lazima niweke hivi then chini. Then niangalie confident. Breathe in. Out. Kuna siri kwa simu? Kidogo tu, si ndio? Si mingi sana.
Kidogo.
Ah, babe.
Kama zile mbaya unaniambia nisisome, sawa? Mbaya ni mingi ama kidogo?
Kidogo.
Okay. See, I take my time.
Okay.
Kama my time takes me. Taking my time. Ateterere. Tererere. Tererere. So wasichana na wasichana mmekuwa kuna issue sana man. Nikuulize. Kuna mtu ameblock? Mbona mna blockiana? Mbona uliblock Anji? Ama ni mimi najua Anji. Unajua Anji? Hmm?
Of course, Angie's
Mbona ulimblock?
kwa beshte yangu. Yeah, like okay. Tumekuwa na issues, so niliamua
Wewe unajua huo Anji?
Yeah.
kumblock.
Issues gani? Ama ni personal?
Zetu tu ni personal.
Because uliblock ukadelete na naona hapa. Ati ebu kujivi kidogo mkubwa. Tulia tu. Mbona naomba hapa ati hello Angie, yani you can do that to me. Or you're the one who planned all this. The guy you hooked me up with was a thief. Apart from tearing my private parts apart, he also robbed me. I had like 3K in my hand. Kwa simu I had like 2K. He went ahead hadi akaniforce nifulize pesa nimpe zote. Sahii simu natumia I had to lie to my husband nimeibiwa kwa kesha during women empowerment. Ndio nipe pesa niende kununua simu mpya. Just know ulinikosea and I don't want to associate myself with you anymore. Delete my number, even block me. Ati emergency hivyo, I'll explain please. It wasn't supposed to go like that. You know you are my friend, siwezi fanya hivyo. Wacha nikuje nikueleze face to face and I can't block you, you are like my sister. Ati bitch, I'm not your sister anymore. If you can't block me, I block. Ebu kuja tu tueleze hii, nisi jump into conclusion. Huyo mwizi alikufulizia pesa zako ni nani?
Mwenye alitea your private parts. Sijui alitea pua yako ama wapi.
Mm.
Hmm? Alitea part gani? Umesikia?
So ulikuwa umesema upiti personal stuff.
Si ni kucheat tu ndio mimi niliangalia. Si hiyo ni cheating. Ama alitea aje nini?
Mm-hmm.
Babe, hii ni nini naona?
Babe, hiyo ni personal issue yangu na Angie.
Personal issue gani kama kuna kusetiana wanaume? Eh?
Babe, sorry.
Seth, babe, hiyo deo ukiniambia unaenda kesha. Tena story ya kusetiana ilitokea wapi? Eh?
Babe, pole. Haikuwa intentional. Hiyo ilikuwa by mistake.
Intention aje, intention aje. Intention aje. Eh? Imagine nikachukua pesa yangu nikakutumia. Ununue simu mpya. Wewe mmeenda kulala huko na mabwana. Umeniacha kwa nyumba na mtoto mdogo, imagine anaingiza 2 years. Imagine. Babe, for sure.
Babe, pole. Unacha third party aingilie mambo yetu, babe.
Usiniambie kitu, usiniambie kitu.
Ah, babe, ni nini hatujai solve? Ni nini hatujai? So unataka kuacha huyu third party aingilie relationship yetu?
Hapana, hapana.
Mimi hata sijaingilia, mimi niko tu hapa nje.
This is too much. This is too much. This is too much.
Babe, hii kitu tunaweza solve.
Hapana. Hebu nyamaza, sitaki nikupige.
Babe, imagine penye tu
Sitaki nikupige. Nyamaza. Nyamaza. Hmm? Nikachukua pesa yangu nikakutumia ununue simu mpya. 30K.
babe, yani unaanza
So. Hii ndio iona. Ndio. Sitaki nikudanganye, ndio shika ona.
bado nimemblock, tumeacha kuwa mabeshte.
Hii imekoma hapo babe.
Babe, I'm sorry.
Hii imekoma hapo. Imekoma hapo.
Babe, ilikuwa temptation.
Temptation aje? Eh? Aje? Eh? Kwa muda yenye tumemaliza unaniambia temptation. Temptation.
Babe, pole, hii kitu tunaweza resolve. Babe.
Hiyo iko hapa, si ulicheat tu ya ukweli. Ama nimekuonelea. Ulichukua fuliza how much? Ah. Enda tu mbega, usimwache. Haya, enda tu basi. We, Rosio, nikatie tu hiyo simu man.